Mheshimiwa Mkuu wa Shirika la Wamisionari wa Damu Azizi Tanzania, Padri Vedasto Ngowi, waheshimiwa mapadri wote mlioko hapa, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa mbunge wetu na viongozi wengine mlioko hapa wa chama na serikali, wapendwa ndugu jamaa na marafiki, mpendwa mama yetu ulioko hapa pamoja na dada na kaka zangu mlioko hapa na ndugu wote ambao umetoka sehemu mbalimbali. Kristo, kwa kuwa muda wetu umekwisha tutupa mkono, ninapenda kutoa neno la shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia Mzee Msaga maisha hayo na sasa amependa kumuita kwake mbinguni. Tunajua ni mapenzi yake, na sisi kama familia tumeyapokea hayo kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tukijua baba yetu amemaliza safari yake salama. Raha ya milele umpe Bwana. Nipende kutambua uwepo wa Baba Vika, lakini namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida ambaye alifika siku ile ya Jumatano saa 11 jioni, alifika pale hospitali Itigi ili kumuona baba, na baba usiku ule ule wa saa 3 usiku akafariki. Na baba alifurahi sana alipomuona Mhashamu Baba Askofu na waliongea. Uzuri Mzee Msaga mpaka dakika ya mwisho anakata roho, alikuwa anajifahamu na anaongea. Kwa hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Alijiandaa vizuri kiroho. Ninashukuru sana kwa uwepo wa Baba Askofu Mapunda ambao ulimpa nguvu zaidi katika dakika zake za mwisho. Niwashukuru vile vile Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na maaskofu wote ambao wote karibu maaskofu wote wamenitumia ujumbe wa faraja na mshikamano. Ninasema asante sana. Naomba Baba Florence upeleke salamu zangu hizo za asante kwa Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini vile vile kwa maaskofu wote. Niwashukuru mapadri wa jimbo la Singida ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kumsindikiza baba yangu. Niwashukuru vile vile mapadri waliotoka jimbo la Iringa, paroko wa Wasa ambako Mzee Msaga, naomba usimame paroko wa Wasa pamoja na paroko wa Tosamaganga ambao wako hapa. Sehemu zote ambazo Mzee Msaga ameishi na kusoma wako hapa. Niseme asante sana. Na washukuru wa misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo niliwapa taarifa mapema kwamba baba yangu ni mgonjwa na mkatuunga mkono katika sala, lakini ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na sisi kama familia tumeyapokea mapenzi hayo yake Mwenyezi Mungu na tunamwambia Mwenyezi Mungu asante. Ni kweli amempa baba yetu maisha marefu na ya amani na furaha. Kwa hiyo niwashukuru ninyi wa misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa sala zenu. Niwashukuru mapadri mliotoka jimbo la Dodoma kwa ukarimu wenu na upendo wenu. Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya aliponipigia simu alisema ninatuma ujumbe wa nguvu, na mimi nimeona kweli mmekuja kwa kishindo. Nashukuru sana kwa kuja kwenu na kutufariji. Niwashukuru ndugu wa pande zote mbili, yaani upande wa Msaga, upande wa baba na upande wa mama, ambao wametoka Iringa na sehemu nyingine za Tanzania, ambao mmekuja hapa kuungana pamoja nasi, lakini kwa neno la faraja na kwa kutuunga mkono na kuwa pamoja nasi ili kumsindikiza baba yetu. Nasema asanteni sana. Kwa kweli mmekuja kwa wingi. Ninaomba wale mliotoka Wasa, Iringa na sehemu nyingine, wale upande wa baba na mama wote msimame. Mko wengi wa kutosha. Asanteni. Naomba mkae. Tunawashukuru sana. Kuna ndugu zetu ambao wa Masawe wametoka Dar es Salaam. Naomba wote msimame. Kuna marafiki wa familia ya Mzee Msaga ambao wapo Dodoma ambao wamekuja hapa, wengine wako parokia ya Kisasa, naomba msimame na ninyi pia. Asanteni sana. Kuna wanautume wa damu azizi ambao wamekuja hapa, naomba msimame. Tunatambua uwepo wenu kutoka sehemu mbalimbali. Asante sana. Ningeweza kumtaja kila mmoja kwa nafsi yake, lakini naomba tu mridhie kwamba sisi kama familia tunawashukuru ninyi nyote, na kuna wengine ambao hawakufika hapa Na wametutumia salamu za rambirambi na vile vile wametuonyesha mshikamano wao. Tunasema asante kwa kila mmoja kwa kutukimbilia katika kipindi hiki. Kuna wengine wakati baba anaumwa walikuja kumuona hospitali, wanakwaya, wananchi wa Manyoni, waamini wa Manyoni. Niseme asante sana kwa waamini wote wa Manyoni na viongozi wa halmashauri ya walei Kigango na parokia kwa mshikamano na ushirikiano wa karibu sana ambao mmetuonyesha. Kwa kweli wana Manyoni, sisi tumejisikia kama familia, tumejisikia faraja kubwa sana kwa ukaribu wenu, upendo wenu, mmetupa faraja katika kipindi hiki. Ninasema kwa wana Manyoni wote, asanteni sana na Mungu awabariki nyote kwa moyo huo wa upendo. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Kuna waandishi wa habari Jugo na Radio Mwangaza, ninasema asante. Tungeweza tukasema mengi, naomba tu mridhie kwamba inatosha kwa hayo niliyoyasema. Na mapadri wote ambao wametoka sehemu mbalimbali, Mbulu, wapi, majimbo yote ya Tanzania, mmefika kwa ajili ya kutupa faraja. Tunasema asanteni nyote.